Saudi Arabia imeipiga marufuku wageni wote wa kimataifa kuingia nchini humo kwa ajili ya ibada ya Hija ambayo hufanywa na waumini wa dini ya Kiislamu kila mwaka. Lakini mwaka huu ili kuweza kuzuia maambukizi ya virusi vya Corona, basi wameweza kuzuia au kupiga marufuku kabisa.
Kuzuia, ndio. Sawa sawa.
Idadi ndogo tu ya watu wanaoishi kwenye nchi hiyo ndio watakaoruhusiwa kutekeleza ibada hiyo ya Hija, na serikali imetoa tangazo hilo kwa vyombo vya habari. Kwa ni pia
Serikali imeamua kabisa kutangaza wazi wazi taarifa hii muhimu ili wasipatikane watu ambao wanakusanya fedha kwa watu kwa ajili ya wanahamasisha watu kutoa fedha kuhiji.
kwamba wanaenda kuhiji, kumbe hakuna lolote.
Hapana, hakuna hilo, hakuna
Na pia wanasema watu baadhi, watu wachache kutoka nchi hiyo ndio watakaoenda,
hiyo. Kwa hiyo wale waliopo kule hata kama ni raia wa mataifa mengine, lakini wapo pale tayari katika nchi hiyo Saudi Arabia, ni wachache, ni wachache tu ndio watakaoruhusiwa kufanya hiyo ibada ya hija kwa mwaka huu.
lakini ni wachache pia, sio wote. Kwa kawaida inakadiriwa kuwa watu milioni 2 huwa wanatembelea Maka na Madina katika msimu huu wa joto katika kutekeleza ibada ya kila mwaka, na kumekuwa na hofu kwamba hija inaweza kufutwa kabisa, lakini tayari wameshaanza kusema kwamba
Ni watu wachache tu. Tunakuomba radhi kwa picha hizo kuingiliana, lakini ni katika hali ya kumtafuta Swedi ambaye tutaungana naye moja kwa moja atupe hisia zake kuhusiana na katazo hili la Saudia, nchi ya Saudia.
Na
Beti Omara, hebu tujiunge na Swedi ambaye yuko tayari hapa kutufahamisha kuhusiana na taarifa ambayo umeisoma wewe mwenyewe juu ya katazo hilo la Saudi Arabia. Swedi, habari za asubuhi na salamu alaikum.
Wa alaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, natumaini umeamka vema kabisa.
Nimeamka salama alhamdulillah.
Shukrani sana. Taarifa za nchi ya Saudi Arabia kupiga marufuku wageni wote wa kimataifa kuingia katika nchi hiyo kwa ajili ya ibada ya Hija, umeipokeaje wewe asubuhi hii?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam ala alihi wa sahbihi wasallam. Kwa hakika nimeipokea kwa namna ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa maana ni mpangilio wake katika yale ambayo anayapanga yeye, na bila shaka kila mmoja wetu atajua kwamba jambo lolote analipanga yeye Subhanahu wa Ta'ala, na ndio maana unaweza ukajiandaa kwa jambo lolote lililokuwa zuri, au unataka kumfanyia mtu lililobaya, au unataka kutenda ovu, lakini Mwenyezi Mungu akafanya kubadilika, kwa sababu yeye ndiye anayesimamia kila jambo, ala kulli shay'in qadir.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Yeye ndiye kila jambo ndiye anayelisimamia. Kwa hiyo nimelipokea hivyo kwamba ni kadari yake na Mwenyezi Mungu ndivyo alivyotaka, lakini yapo mengine ambayo yanaendelea na yapo yalishatokea kama hayo, na yeye alishatwambia kwamba inawezekana akafanya hili bila sisi matarajio yetu.
Sawa. Hii ni moja ya nguzo muhimu katika kalenda ya dini ya Kiislamu, na mara nyingi inampasa mtu kwenda kuhiji pale anapokuwa na uwezo. Kwa hivyo kama hatokwenda anapaswa kufanya nini muumini wa dini ya Kiislamu wakati huu ambapo Saudi Arabia imepiga marufuku?
Kwanza ifahamike kwamba kama ulivyosema ni nguzo katika nguzo za Uislamu, lakini kuna vitu vitatu hapo ambavyo vinatakiwa vizingatiwe.
Ndio.
Ni nguzo ambayo ina muda maalum. Mwenyezi Mungu anasema alhajju ashhuru maalumati, hakika ya hija iko ina miezi maalum.
Ndio.
Yaani hija huwezi kuifanya wakati wowote ambapo unataka wewe, ila kuna miezi maalum, na miezi yenyewe ni Shawwal, Dhulqaada ambao sasa ndo tumeingia, tuko ndani ya tarehe 1, na Dhulhijja yenyewe katika zile siku 13.
Sawa sawa.
Sasa kutokana na hali hii huwezi kupata hija baada ya muda huu mpaka mwakani, na ndio maana mara nyingi tunawaeleza watu, ikiwa hija imetimia, basi fanya jitihada uweze kwenda hija, kwa sababu jambo hili haliahirishwi kama swala. Unaweza ukaswali ukachelewa kidogo, lakini muda ukaja ukasali baadaye, unaweza ukasahau baadaye ukasali, lakini hija ina maana tunakutana nayo tena mwakani. Lakini katika mazingira kama hayo ambayo tunatakiwa kuyaona ni kwamba la pili ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Ametueleza wazi kwamba wa atimu lhajja wal umrata lillahi, fanyeni ibada ya hija na umra kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Ndiyo.
Faman ahsirtum famastaisara minal hadi. Na Mwenyezi Mungu anasema kama mtazuiliwa kwa maana ya kitu chochote kinachoweza kutokea, basi chinjeni wanyama muwe mmekamilisha jambo hilo la hija kama hamkwenda.
Ndiyo.
Kwa maana nyingine ni kwamba kama hamkwenda kufanya ibada ya hija, basi inaruhusiwa kufanya chinjo kwa ajili ya siku hiyo ya udhuhia ambayo ni siku ya Idi. Basi kila mmoja achukue mnyama wake mwenye miguu minne achinje, iwe ndiyo amekamilisha jambo hilo. Lakini la tatu ambalo linatakiwa kuwa ni la kuzingatia ni kwamba kila mmoja afahamu kwamba hija hii inaamriwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anapokuwa hakukukadiria katika kipindi hiki, na yeye alishasema kwamba ikitokea vita, ikitokea ugonjwa, ikitokea sababu nyingine mbalimbali, au ukazuiliwa tu kimamlaka, kwa sababu kuna nchi inaweza kukunyima pasipoti, kuna mahali kwingine unaweza ukawa umelipa malipo lakini yakaharibika.
Sawa sawa.
Unaweza mkataka kuondoka tarehe ile ambayo hamkuondoka. Yote umkabidhi Mwenyezi Mungu, kwa sababu yeye mwenyewe ameshasema kwamba inawezekana usifanye ibada ya hija kwa sababu nyingi tu, zikiwemo hata hii iliyotokea ya COVID-19 ni kitu ambacho tulikuwa tunakitaraji. Lakini bahati nzuri ni kwamba sio kwamba haram haitakuwa na watu wala Arafa haitakuwa na watu. Watu watakwenda Arafa, watakwenda Muzdalifa, watakwenda Mina, isipokuwa mataifa mbalimbali yaliyo mengi, tuseme kama yaliyoko nje ya Saudi Arabia ndiyo hayatakwenda, lakini nchi zingine nani, maeneo mengine ibada itaendelea kama kawaida, kama unavyoona misikiti yote ya Maka na Madina inavyoendelea ibada kufanyika za swala pamoja na ibada zingine.
Na Sheikh Swed Twalib, Swed, vipi wale ambao walokusanya michango yao ama fedha zao kwa ajili ya tukio hili muhimu kwa mujibu wa kalenda za dini ya Kiislamu?
Kwa mwaka huu tunashukuru kwamba taarifa zilikuja mapema. Kwa hiyo pesa zote ambazo tulikuwa tumezikusanya hazikuwahi kuingia kwenye matumizi ya aina yoyote, zaidi ya kwamba labda katika miamala ile ya kibenki. Unajua benki ina masuala ya operating costs. Kwa hiyo hiyo ndio inaweza ikawa ni tatizo ambalo ni jambo la kawaida kufika mpaka mwakani. Kwa hiyo hatukuwahi kufanya malipo ya aina yoyote kwa maana ya ndege, makazi Maka na Madina na vitu vingine ambavyo huwa tunavilipa kabla. Ilitoka tahadhari kwamba Saudi Arabia ilituma waraka dunia nzima kwamba msishughulike na chochote mpaka hapo tutakapozungumza kitu gani kifanyike. Kwa hiyo pesa yao itakuwepo. Sasa hapa kuna mawili. Moja ndio kubwa litatakiwa lifanyike, kwamba aidha mtu anataka arudishiwe pesa, ili lina tatizo kidogo, kwa sababu wewe umekusudia kufanya ibada ya hija, itabidi ujiandae kwa mwakani. Lakini lililo kubwa ambalo ni zuri zaidi ni kwamba ni kukaa na kusubiri mpaka mwakani endapo Mwenyezi Mungu atatupa uhai. Na huwa tuna utaratibu wetu katika taasisi zetu zilizo nyingi kabisa na dunia nzima, tuseme mataifa yote, ni kwamba ikitokea mtu pengine akapata ugonjwa au akafariki, huwa kuna mambo tumeandikiana pale, nani mrithi wako, nani atakwenda kwa badala yake na nini. Kwa hiyo kwa sababu pesa ikishaingia kwenye mfumo wa kitaasisi, sasa kuitoa wakati mwingine inaweza isikamilike, ikaonekana umepunjwa, umefanya nini, lakini lililo bora, kwa vile umeshaazimia kufanya ibada ya haji, basi utabidi ufanye mwaka unaokuja.
Ndiyo. Na ni jambo ambalo linaonekana mtamisi sana kwa sababu tukio hili linakuwa wakati mwingine la imani inahamasika wakati huu ambapo wengine wanashiriki kule ibada hii. Mimi ni mmoja wa watu ambao kwa bahati nzuri wamepata fursa nikishuhudia watu wengi ambao wanabaki nyumbani, roho inawauma sana. Mtamisi sana.
Kweli ni nakumbuka hata wakati kumbuka tuko kule, tunapokuwa kule, kwa mfano kama sisi tutamisi zaidi sisi viongozi, kwa sababu hija haijasimamishwa hija tu, kuanzia umra imeanza kusimamishwa muda mrefu sasa, hatujafanya umra baada ya Disemba.
Kwa hiyo hatujakanyaga nchi ile kama ilivyokuwa kazi yetu na mihangaiko yetu ya kule kule, lakini pia itakuwa ni ajabu, na baadhi ya watu itakuwa ni mara yao ya kwanza labda baada ya miaka 10, 15, yani kukulia Idi il Adha nyumbani, ile idi kubwa ile, yani kwa sababu idi zote sisi tunakuwa Saudi Arabia.
Saudi Arabia.
Kwa hiyo tutamisi kiasi fulani, lakini tunajua hii ni kadari, na kwa hakika atakayemisi zaidi, nikwambie ule ukweli na mtazamaji, ni yule ambaye tena wengine na wafahamu walitakiwa waende mwaka jana, wana afya zao, wana pesa zao, wakasema mimi siendi, mimi mpaka mwakani ndo nitakapokwenda. Sasa mwaka wenyewe ndo umekuja na COVID-19. Lakini pia wale ambao hawajaenda na wakwenda pengine mwaka jana kwa sababu za msingi au mwaka juzi au mwaka gani, wajue hii ndo kadari, leo kaleta hili, kesho kaleta hili. Kwa unachotakiwa ni kujisalimisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini linatokea? Kesho limetokea la huyu, kesho kutwa limetokea la huyu, alafu hili sasa ni janga la dunia, la ulimwengu mzima, huna wa kumlaumu. Ujue kwamba Mwenyezi Mungu anataka kuonyesha uwezo wake juu ya maumbile ya dunia hii.
Hakika sawa sawa. Vipi kuhusiana na baadhi ya taasisi haziwezi kuona kwamba ni mianya sasa ya kutumia zile fedha ambazo zimechangiwa na baadhi ya waumini kwa lengo la kwenda kuhiji mwaka huu, na hija ndio imepigwa marufuku hivyo?
Kwa kipindi hiki ni ngumu, inawezekana, lakini kwa kipindi hiki cha Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar Zuberi huwezi kufanya kitendo hicho. Hivi ninavyokueleza leo hii saa 5 tutakuwa na kikao na Mufti wa Tanzania katika ofisini kwake ili kutoa maelekezo nini kitakachofanyika. Kwa hiyo swala la pesa ya mtu kuchukuliwa au kufanya nini halitakuwepo. Na tunavyoliona hili jambo ni sawa na wale watu ambao wamekuwa wakilipa kwa installments, kwa sababu kuna watu hivi tunao wana miaka 3, wana miaka 2, wanadunduliza pesa yao, wanakwenda mwaka wa 3, mwaka wa 4, unaona. Sasa hao wengine huwa ndio hivyo, pesa yao inakaa benki na inakaa kwa ajili ya jambo hilo. Kwa hiyo hakuna kitu ambacho kitakuwa ni kipya. Nadhani utaratibu tutakaotumia ndio huo huo unaochukuaga pesa za watu ambazo ni kwa njia ya installment. Na ama yaliyotokea, kila mmoja ajue kwamba hii ni kadari ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Ni kadari ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tuishie hapo Sheikh Swedi Twaibu Swedi, nikushukuru sana kwa kuweza kupata maoni yako kuhusiana na hii marufuku ambayo imepigwa na nchi ya Saudi Arabia kuhusiana na mahujaji kwenda wa mataifa mengine kuingia katika nchi ya Saudi Arabia kwa ajili ya kutekeleza nguzo ya 5 katika nguzo za Kiislamu. Shukrani.
Nakushukuru sana.
Asante sana Sheikh Swedi Twaibu Swedi huyo.